Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema inakadiriwa kupoteza zaidi ya shilingi milioni 530 ambazo ni sawa na asilimia 45 ya makadirio ya mwezi Januari hadi Juni 2018, na hii ni baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuisitisha Zanzibar kusajili meli za kimataifa. Hali hiyo imewekwa bayana na Naibu Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Zanzibar, Mohamed Ahmad, wakati akijibu swali la mwakilishi wa Paje Jaku Hashim Ayub.
Umetaja ripoti. Ripoti ya kamati imeweka msimamo gani wa ZMA kuendelea kutoa huduma kupitia ofisi yake Dubai? Kwa kuwa suala la kusajili meli ni suala la kiuchumi, maslahi ya Zanzibar ya uchumi yamezingatiwa vipi kabla ya maamuzi hayo kufanyika, wakati Zanzibar na sheria yake na ndugu zetu Tanzania bara wana sheria yake?
Sisi jambo muhimu ambalo tunaangalia serikali zote mbili ni heshima na vile vile kulinda hadhi ya nchi yetu ya Tanzania mbele ya uso wa kimataifa. Kwa hiyo hatuangalii zaidi pesa, tunazoangalia ni jina letu. Kwa hiyo ilifika wakati jina letu likawa linasema vibaya bendera yetu inapopeperushwa na hizi meli. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo mara moja tukatoka agizo kwamba tusitishe mpaka pale tutapoweta hiyo sheria ambayo itaziba mianya yote ya kufanya nchi yetu isisemwe vibaya, na vile vile hizi meli zisitumie mwanya wa kutaka kuharibu jina la nchi yetu.